Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.
Huwa mtu analala akichoka, si ndio? Ukichoka tu, hata kama unaendesha gari, ukichoka unalala. Na usingizi ukiisha, nini kinatokea? Unaamka. Ndugu yetu Zelote, Steven Zelote amelala, amechoka, amelala. Na kwa ahadi ya Mungu kupitia Yesu Kristo, usingizi, uchovu ukiisha, ataamka. Ndiyo ahadi ya Mungu wetu. Kwa hiyo tusiogope, tusihuzunike, tusishangae. Wajukuu wametufundisha, lala babu, lala. Usingizi ukiisha ataamka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa msiba huu wa kulala kwa mpendwa wetu Zelote Steven Zelote, tumepewa nafasi ya kila mtu kujihoji kama kweli anasaidia nchi hii iwe salama, kama kweli tunasaidia nchi hii endelee kuwa na amani. Dunia nzima inahitaji kutengeneza mambo ili tuweze kuwa salama. Ndugu zangu, tabia nchi imebadilisha tabia yake. Wakati mwingine tumependa fedha sana, hata wengine hudiriki kuondoa uhai wa watu wengine kwa sababu ya kupenda fedha. Ndio maana mtu anafikia mahali anaamua kuiba fedha za kanisa, anaiba fedha za serikali. Nchi hii inahitaji kuongezewa maisha mazuri ya utulivu na amani.
Uongozi ni tabia, uongozi si akili, uongozi si masomo. Wako wasomi wameshindwa kuwa viongozi, wako ambao hawakusoma lakini viongozi bora. Kinachomtofautisha mtu katika nafasi ya uongozi ni tabia yake.
Kiongozi ni mtu mnyenyekevu, kiongozi ni mtu muungwana. Nichukue nafasi hii kuwasihi viongozi wenzangu tuweke mkazo kwenye tabia kuliko kwenye vyeo. Kuna watu katika jamii hawana vyeo vyovyote, lakini wanaheshimika sana, na kuna watu wana vyeo vikubwa na pamoja na vyeo vyao hawaheshimiki kwa sababu za tabia zao.
Kwa kweli tumepata manufaa kwa maisha yake kama nchi, lakini kama mkoa wa Arusha, na shuhuda zimeendelea kusemwa juu ya upekee wake wa uongozi wa chama. Mtu aliyekuwa askari anakuwa kiongozi wa chama, anawazidi hata waliokulia ndani ya chama.
Pia ni pigo kwa jeshi la polisi. Amekuwa kiongozi mkubwa katika nafasi mbalimbali za ndani ya jeshi la polisi.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.